Jamani, champagne inafunguliwa namna hiyo. Taratibu kabisa. Hiyo ni champagne, utatuvunjia champagne wewe. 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 Jamani, huyu anajua kweli. Nimeakanyaga leo. Wewe. Wewe, shika champagne vizuri. Wewe. Nini? Ai. Twende, fungua champagne. Fungua champagne. Fungua champagne. Fungua champagne. Twende sasa. Twende. Hey. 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 Wewe. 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 Jamani, champagne yetu leo imeona. Wewe. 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 Jamani. Jamani. Ya kwanza imefunguka namna hiyo. Hey. Wewe. Wewe. Makofi na vigelegele kwako tafadhali. Hey. Nini?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na haya, tumsikie.
Tumesubiri sana ndugu zangu, ni kweli tumekaa sana miaka mingi bila kuona ndugu zangu khatibu, lakini nimeona wenzangu wako vizuri. Nataka makofi na vigelegele kwa ndugu. Makofi na vigelegele kwa ndugu zangu. Kuna watu wengine wako hapa nasema hawa ndugu zangu hawajapendeza. Kama hajapendeza basi nimekula kwako. Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza sana mheshimiwa.
Mwaka 1954 sisi tulikuwa tunaoana kwa kutoa ng'ombe 100 unapewa mke, lakini sasa hivi ndugu zangu ni mahela. Ukimuona binti huyu ndugu zangu, nimemfundisha shule mimi huyu kijana wangu nimemfundisha shule binti yangu. Baada ya hapo nilimfundisha kitu kimoja, kwamba unapoenda katika maisha ni lazima utambue kitu kimoja. Unapoishi na mume ni lazima ujue sheria zake, sio kwako wewe. Ni lazima utambue sheria zake kwamba ataishije, na ili kesho kesho kutwa wazazi wafurahi pande zote. Lakini sala hili wameamua kwamba wawe kitu kimoja, na leo ndugu zangu mmefika hapa kwa ajili ya kushuhudia. Makofi na vigelegele kwa ndugu zangu.
Wow.
Lakini hayo yakiendelea, si mwingine Dr. John Pombe Magufuli Mtanyagua shujaa. Kwa dakika moja tumsikie, alikuwa na haya. Na mimi nikaona nianzie hapa.
Wow.
Kwa sababu kuna mabinti wako humo hawataki kuolewa, wanang'ang'ania kwao. Mabinti hao lazima nilale nao mbele.
Wow.
Binti huyu hapo mimi nimemfundisha Mengu kwa miaka hiyo, na nikamwambia aende awe afisa elimu. Kutokea Mengo kufika hapa, ndugu zangu, ni jambo kubwa sana. Lakini nisiwe na mengi. Binti yangu huyu amependeza, na kuna watu hapa wanamuonea wivu. Wanaomuonea wivu lazima nilale nao mbele. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ukihitaji picha za mnato na rekodi muone Wajina, na mwingine mkiwa na sherehe muoneni Chambala anaweza. Makofi na vigelegele kwenu, asanteni.
Vigelegele. Aha.
Wote sema twende. Tukisiwe. Siwa, tukisiwe. Siwa, tukisiwe. Siwa, tukisiwe. Siwa, tukisiwe. Siwa, siwa, siwa. Haleluya. Haya wote cheza nione. Cheza nione. Cheza nione. Cheza nione. Say Yesu, Yesu, Yesu. Say Yesu, Yesu, Yesu.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.